Nyie mnaopiga wazazi wenu kisa wapenzi wenu. Mpenzi anakuja anakuambia, oh, mamako mchawi, babako amenikwaza, na ambavyo hauna akili unaenda kumpiga mzazi, unaenda kumtukana, basi kujua huyo mpenzi kakuona kupitia huyo mzazi baada ya yeye kukulea, kukutunza. Mzazi wa kumheshimu si yule tu aliyekulea. Mzazi wa kumheshimu ni mzazi yeyote, awe wa rafiki yako, awe wa barabarani umekutana naye. Kikubwa awe rika sawa na mzazi ambaye ana uwezo wa kukuzaa. Na ndio maana Mungu amesema tuwaheshimu baba na mama tupate miaka mingi na heri duniani. Ndio maana kuna mtu unakuta yupo yupo tu, lakini ana mafanikio kutokana na heshima. Anaheshimu wazazi wa kiroho, anaheshimu wazazi waliomlea, anaheshimu na mzazi yoyote aliye mbele ya uso wake, hata kama amemzidi elimu. Ila vijana wengi hivi sasa wanapoingia kwenye mahusiano na mzazi yoyote akatokea kutoa ushauri kwamba kijana wangu, mwanangu, au wewe ni sawa na mwanangu, huko unakoelekea siko kuzuri, kuna moja mbili tatu unakosea. Huyo kijana huinuka na kutoa matusi, kejeli na mabango kwa kudhani kwamba yupo sahihi, anatengeneza kesho yake, pasi kujua anaharibu kesho yake kupitia hao wazazi anaowadharau. Utasikia, kwani umenizaa? Kwani wewe ni nani kwangu? Mzazi yoyote ana haki ya kukurekebisha, sababu anajua makosa. Saa zingine hata yeye alishakosea, hivyo anaona wewe naye unakoelekea unaelekea kukosea, anakurudisha kwenye njia iliyo sahihi. Vijana wengi huwa tunaona kwamba wazee kama vile hawakupita kwenye ujana. Wazee wanapotushauri mambo wanajua mambo mengi, ndio maana wanatushauri kwamba kijana, unakoelekea huku unakosea, ukifanya hivi unakosea. Lakini vijana wengi huwa tunaona kwamba kama hatutozeeka, kama vile sisi tunakoelekea tutaishia ujana maisha yetu yote. Tunaambiwa ujana ni maji ya moto, maji ya moto hayakawii kupoa. Siku zote ukiruhusu ujinga umezwe na ujana, maisha yako yatakuwa ya kubahatisha. Tuwasikilize wazee wanachotuambia, ingawa si kwamba wazee wote wana busara, hata wajinga nao huzeeka. Na mzee anayezeeka na ujinga utamjua tu kwa matendo na mienendo yake. Mzee anayezeeka na busara utamjua tu kwa miondoko na fasheni zake. Atang'ang'ania ujana, atang'ang'ania mambo ya kijinga kwenye kinywa chake, atang'ang'ania mitindo ambayo ishapitwa na umri wake. Huyo ndio mzee aliyezeeka pasikuwa na busara, na ujana ulimezwa na ujinga. Ndio maana hata uzee wake unakuwa uzee wa ujinga. Lakini vijana wenzangu, ni washauri tuwasikilize na kuwaheshimu wazazi wetu. Tusigombane na wazazi wetu kisa wanawake tulionao, kisa wanaume tulionao, kisa mapenzi tulionayo kwa tunaowapenda. Basi inabidi tujiheshimu sisi wenyewe ili kesho yetu iwe ya kuheshimiwa pamoja na kizazi chetu. Dunia yetu ya sasa inaongozwa na utandawazi, na utandawazi ukiupokea tofauti unaweza ukakuharibu, na ukiupokea kwa manufaa unaweza ukakuimarisha na kukujenga. Siku hizi kuna watu wanafanya biashara za mtandao na wanafanikiwa, na kuna watu wanaofanya biashara za mtandao na hawafanikiwi. Kuna watu wanaojifunza kupitia mtandao wanafanikiwa, na kuna watu wanaojifunza kupitia mtandao wakaharibikiwa. Sababu kuna watu wanaojifunza mabaya na kuna watu wanaojifunza mema. Ila pale pale mzazi akija kumwelimisha kwamba unakoelekea ni kubaya, atakwambia hizi ni karne zetu, karne zenu mlikuwa mkiishi kizamani, sasa hivi tunaishi kisasa hivi. Hapo inakuwa unakosea, sababu siku zote maarifa hutoka kwa wenye maarifa, Na maarifa tumeyakuta kwa wenye maarifa ambao ni watu waliotutangulia kuwa na maarifa, na hao watu ni wazee, na hao watu ni wazazi, na hao watu ni walezi wetu waliotulea. Hivyo yapaswa tusikilize kile walichonacho ili kiweze kutuongoza kuwa katika njia sahihi na ili kesho yetu iwe katika mwongozo sahihi. Sisi kufika hapa tulipo tumeongozwa na wazazi, na wazazi waliotuongoza si wale waliotulea, bali wale wazazi ambao tunakutana nao barabarani, wazazi tunaokutana nao makanisani, na wazazi wengine ni wa kiroho, wachungaji, hata mashehe nao ni walezi wetu. Katika nyumba za kuabudia, misikiti na makanisa, wale ni wazazi, wale mashehe, wale mapasta, mapadri ni wazazi wa kiroho, nao wanatuongoza katika maisha ya kesho yetu ambayo ni sahihi. Ila vijana wa sasa hivi hatutaki kuongozwa. Kujiongoza mwenyewe huwezi ukafanikiwa. Ukijiongoza wenyewe bila kuongozwa na wazazi tunapokosea, huwezi ukawa mzazi bora baadaye kwa watoto wako. Unapotaka kuwa mzazi bora, kubali kuelekezwa na wazazi walio bora. Vijana wengi huwa tunakataa kuongozwa, hasa na mzazi au mlezi ambaye hakutulea, ambaye si mzazi damu, tunakuwa tunakosea. Kuna wakati mzazi wako anaweza akakuzaa na kukulea mpaka mwisho, lakini akawa amezeeka katika wazazi ambao hawakukua katika maadili. Hivyo maadili ukayapata kwa wale wa nje unaowadharau na akakuweka katika maadili ambayo akaitengeneza kesho yako. Kubali kuelekezwa na mtu aliyekuzidi umri ili kesho yako iwe nzuri na ya mafanikio. Lakini kipindi sisi tunakuwa, ilikuwa mzazi yoyote akikuona umefanya kosa tofauti na umri ulionao, ana haki ya kukuchapa na kukupeleka nyumbani kwenu napo ukachapwa tena, ili tu ukae kwenye maadili ambayo yataitengeneza kesho yako. Kijana wa sasa hivi akisikia kijana mwenzake ameokoka au amefata dini au ni mtu wa kuswali swala tano, wanamdharau na kumuona amepoteza vitu muhimu katika dunia ya sasa hivi. Hivyo wanamuona kapungukiwa na vitu vingi pasi kujua. Huyo anayemdharau kesho yake ni nzuri duniani na mbinguni pia. Na kijana yoyote aliyefanikiwa ukimfuatilia ni kijana aliyefuata maadili na malezi ya wazazi, si wale tu waliomlea bali hata wale waliomzunguka. Tuache kudharau wazazi wetu, tuache kudharau walezi wetu eti kisa sisi tuna elimu ya form 6 ambayo ni au ya chuo ambayo ni ya kuandikwa kwenye makaratasi, madaftari. Elimu bora ni ile ambayo ipo ndani ya wazazi wako. Hizi elimu za kwenye madaftari zinatusaidia kupata kazi. Pia tusijisahau, sisi wote asili zetu ni vijijini, mjini tumepelekwa utafutaji. Ila utakuta mtu akifika mjini anasahau shina na asili alikotokea, pasi kujua asili yake ni kijijini. Anadharau watu wa vijijini, anadharau wazazi alioacha vijijini kwa kujiona yeye ni wa mjini, yupo katika utandawazi. Chimbuko la wazazi na walezi linapatikana vijijini, mjini ni utafutaji tumetupeleka. Hivyo tujitahidi kuheshimu wazazi wetu ili tupate baraka zetu katika maisha yetu.